Yes, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Kenny Updates. Hapa ndio sehemu pekee ambayo tunakupa updates za kila siku ambazo zinatokea kwenye michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na siku ya leo tupo na klabu ya Young Africans. Young Africans kama unavyojua, mapema kabisa asubuhi ya leo ilipewa adhabu ya kulipa Tanzania shilingi milioni 30 na bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB. Kwenye ukurasa wa Instagram wa ligi kuu ilikuwa imechapisha chapisho hili hapa ambalo linajumlisha adhabu zote ambazo zimetokea kipindi hichi kifupi. Sasa kwenye adhabu ya Yanga imekuwa hivi, nasoma kuanzia hapa, imeandikwa hivi: Young Africans imetozwa faini ya shilingi milioni 30 kwa kosa la wachezaji na maafisa wake wa ufundi kukataa kutumia chumba rasmi cha kuvalia kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, Dar es Salaam. Badala yake walitumia nyumba iliyo nje ya uwanja upande wa pili wa barabara, kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 kifungu cha 20 ya ligi kuu kuhusu taarifa za michezo. Lakini vile vile mbali na hiyo milioni 30, klabu ya Young Africans pia iliongezewa shilingi milioni 1 kwa kosa la meneja wa klabu ya Young Africans Walter Harrison amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumsukuma mchezaji wa Simba Clatous Chota Chama kwenye mchezo tajwa hapo juu. So jumla ya pesa ambayo inatakiwa ilipwe na klabu ya Young Africans ni milioni 31. Na muda mfupi baada ya bodi ya ligi TPLB kuweka chapisho hilo, klabu ya Young Africans ikaweka posta hii kwenye kupitia ukurasa wake wa Instagram ambayo imeandikwa bili ya jumba la maajabu, tunapiga comeback nyingine, alafu akaweka alama ya tick, alafu chini wakaweka jumba lenyewe hilo. Hii jumba limetrendi baada ya ile mechi ya Simba na Yanga, alafu chini kwa kuna namba za akaunti ya CRDB, NMB na lipa M-Pesa, ikiwa inamaanisha kwamba wanaomba mashabiki waweze kulipa hii faini ambayo imetolewa na bodi ya ligi kuu. Lakini kitu cha kushangaza ni baada ya muda mfupi tu klabu ya Young Africans iliweza kupokea takriban milioni 10, takriban milioni 10 na zaidi. Kwa hiyo hii inaonyesha mapenzi ya wazi ya mashabiki kuenda kwa klabu yao. Ni muda mfupi, takriban masaa 6, yaani ni siku ya leo leo tu, baada ya masaa 6 milioni 10 iliweza kupatikana. Wow, hili ni jambo kubwa kutoka kwa mashabiki wa Young Africans ambalo nikaona kabisa kuwa linafaa lisogezewe hapa Kenny Updates ili watu wote waweze kujua.